Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Mwenyekiti wa mtaa wa AYAMOHE wilaya Mbulu mkoa wa Manyara, ndugu Dawite amekutana na wananchi katika kikao cha pamoja ili kutambulisha mradi wa ujenzi mpya wa madarasa matatu na matundu 6 ya vyoo, mradi ambao utagharimu kiasi cha shilingi milioni 88.6.
Leo tuko kwa wananchi, tunatambulisha mradi.
Hiyo BOQ wakati inaandaliwa, kuna tenda hii ya ujenzi watatangaza.
Wananchi lazima wachangie sehemu kidogo. Kuna sehemu ya kufanya usafi, aiza kuweka level ardhi,
Huyu hapa ni mtendaji wa mtaa wa AYAMOHE ndugu Arafat Kiteko na mkuu wa shule ya msingi ya AYAMOHE ndugu Anastasia Mayo wakifafanua juu ya uletwaji wa mradi huu unaogharimu kiasi cha shilingi milioni 88.6.
Majina anaitwa Arafat Kiteko, ni mtendaji wa mtaa wa AYAMOHE. Kwa hongera kubwa tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi katika mtaa wetu wa AYAMOHE. Mradi ni wa madarasa matatu na matundu ya vyoo 6. Mradi huu unagharimu shilingi milioni 88.6. Leo hii tumetambulisha mradi, lakini hatua zinazofuata ni utekelezaji wa mradi. Ni kweli hiyo ni jukumu letu kuwaelekeza wananchi ili waelewe nini maana ya boost na nini maana ya BOQ. Ni kama nilivyoeleza hapo awali kwamba boost ni tuna madarasa katika shule, lakini tunaongeza madarasa mengine. Lakini unapozungumzia BOQ tunazungumzia ni ule mchakato mzima wa bajeti ya mradi ambao umekuja.
Tumetambulisha mradi kwa wananchi ili waweze kuupokea, na Mheshimiwa Rais anachotaka ni kwamba kazi yote anayofanya kwenye jamii wananchi wafahamu kwamba anafanya shughuli gani, lakini pia anapenda wananchi wake washiriki.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa AYAMOHE ndugu Dawite amesema wananchi kwa pamoja wamekubaliana na kupokea mradi huu kwa mikono miwili. Hata hivyo, pamoja na yote, ametoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi za mradi wa ujenzi wa madarasa matatu na matundu 6 ya vyoo.
Wananchi wamepokea mradi kwa uzuri na wamefurahia serikali ya Mama Samia, nao wanasema Mama Samia mitano tena. Wangu kwa niaba ya wananchi naishukuru sana serikali ya Mama Samia kututambua na kutuona kwamba tuna mahitaji.
Nao wananchi wa mtaa wa AYAMOHE wametoa maoni yao juu ya uletwaji wa mradi huu wa madarasa matatu na matundu 6 ya vyoo.
Mimi naitwa Christina Saidi. Na mshukuru pia Mungu kwa sababu tumepokea mradi huu, kwa sababu rais wetu ametusaidia. Tulilia sana siku nyingi, lakini tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya rais wetu Mama Samia. Sisi wananchi tumekubaliana na uongozi wetu, kwa sababu sisi wananchi tutachukua upande wa maji, tumejitoa kwa shilingi 3,000 ili tushiriki pamoja.
Mwenyekiti wa mtaa wa AYAMOHE ndugu Dawite amesema mradi huu umekuja wakati sahihi ambapo kuna upungufu wa madarasa takribani 7 na ukilinganisha na idadi ya wanafunzi ambao kwa sasa wana karibu wanafunzi 1000.
Maana shule ya msingi ya AYAMOHE ina wanafunzi karibu ya 1000. Sasa madarasa uhaba ni mkubwa sana, hata sasa bado kuna uhaba wa madarasa 7, pamoja na kwamba tumefanikiwa haya matatu, bado uhaba ni mkubwa na wananchi wa hapa ni wengi kweli kweli.
Pamoja na yote yaliyozungumzwa katika kikao hichi, wananchi na viongozi wameweza kukubaliana kusafisha eneo la ujenzi pamoja na kuondoa vifusi vilivyopo katika eneo hilo, ikiwemo kuchangishana shilingi 3,000 kwa ajili ya uwezeshaji wa maji.
Na nguvu za wananchi mchango wa wananchi unatakiwa kwa sehemu ndogo, na sehemu yenyewe ni maji, kama ambavyo uzoefu umesema.
kwa sababu huu mradi ni wa busti na ule ni wa busti. Sasa kama mradi ni wa busti, wananchi lazima wachangie sehemu kidogo. Kuna sehemu ya kufanya usafi, aiza kuweka level ardhi, au baada hapo na kung'oa magogo. Na mwaka juzi tulifanya zile kazi wenyewe kwa nguvu zetu.
Vile vile katika mradi huu wamekubaliana na kuunda kamati itakayosimamia mradi huu wa madarasa matatu na matundu 6 ya vyoo.
Kamati ya kwanza ni kamati ya manunuzi na utekelezaji wa mradi.
Ambao wajumbe wake mwenyekiti wetu atakuwa afisa mtendaji wa mtaa na katibu atakuwa mkuu wa kituo ambaye ni mwalimu mkuu, lakini kutakuwa na mtaalamu kutoka idara ya ujenzi na wawakilishi wawili kutoka kwa wananchi. Wawakilishi hao wanatakiwa wachaguliwe na wananchi kutoka kwenye jamii, lakini pia tuzingatie jinsia.
Mradi ulivyotambulishwa, kilichofanyika ni kuunda kamati kutoka kwa wananchi, wajumbe wawili, me na ke.
Endelea kufuatilia Come TV Tanzania kwa update. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti.